Naam, warigani mwana familia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Mwendelezo wa huu mgogoro wa ndoa ya Pastor Rose pamoja na Nick ni kwamba inasemekana kwamba familia ya Pastor Nick au unaweza kumuita Apostle Nick Shaboka, ambapo tunaona huyu anaenda kwa jina la Mhashamu Nabii Bashando, ambapo anasema kwamba mtu gani anagombania na watu ukoo mzima? Yaani unaingia kwenye familia ya watu na kuwa chanzo cha kuwavuruga tu, mara watukane mitandaoni. Sasa kinajiriza nini ili kipate huruma kwa jamii, au sio? Sasa hayo yalikuwa ni maneno, inasemekana kwamba pengine labda ni mwanafamilia wa Apostle Nick kwamba pengine inaonekana vita ni nzito. Kwa hiyo inaonekana kuna wanafamilia baadhi ambao wameingia vita na Rose. Kwa hiyo inaonekana matusi yanazidi kumwandama, lakini yeye katika mahojiano na Maimartha amejibu kwamba yeye hawezi kumjibu mtu yoyote ambaye anamtukana kwenye mitandao ya kijamii. Ujumbe huo unamaanisha kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye ndoa yake, lakini hawezi kuvijibu ama kuongea kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu anafahamu kabisa kwamba mambo hayo ni vitu ambavyo haviko sambamba na jinsi alivyo yeye, kwa sababu sio mtu wa kujibujibu sana ama kushambuliana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa maelezo mengine nimepata kwamba inaonekana kuna mgogoro ambao umefanya mpaka wawili hawa waweze kutengana, au sio? Waweze kutengana, na inaonekana kabisa kwamba kuna mambo yanaendelea. Kwa maana yake ni kwamba kuna ile clip ikimuonyesha akiwa analia katika peji yake, au sio? Akiwa analia kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba watu wanajiuliza kwamba analia, pengine labda kuna ugomvi ama kuna mgogoro umetokea ndio maana analia. Lakini sasa wanafamilia wa mumewe wanaonekana kumjia juu na kuweza kusema kwamba anatafuta huruma na vitu kama hivyo. Kwa nini ajilize kwenye mitandao ya kijamii? Kwa sababu yeye ndio anasababisha familia ivuruge. Unajua kuna koo nyingine ndugu yangu, ikiingia mtoto wa kike inabidi uwe makini, kwa sababu unakutana na familia ambayo wenyewe ni vita, au sio? Kwa hiyo yani familia ambayo inaingilia hadi ndoa yako, kwa hiyo inabidi uendane nao. Sasa unakuta pengine labda Dr. Rose alikuwa haendani nao, ndio maana tunaona migongano ya hapa na pale. Mmoja kaandika, mama watu hata spichi zake tu utagundua alikuwa anapitia shida ndoani. Manake ukiona kabisa kwenye yale mafundisho, unajua kuna vitu vingine Mungu anakupitisha uende kuwafundisha watu wengine. Kwa mfano aliyokuwa anayapitia katika ndoa yake ndio alikuwa anaenda kutoa mafunzo katika kanisa lake, na watu walikuwa wanaguswa na yale maneno, na ndio kitu alikuwa anakizungumza hapa shabiki. Mmoja kaandika kwamba a wise pastor knows how to speak with words of wisdom. Be blessed mama and be strong no matter what. Manake huyu Rose ni pastor ambaye ni mpole sana, kwa sababu hata maneno yake ni maneno ya hekima sana, na Mungu amembless, amembariki. Kwa hiyo awe na nguvu, awe imara hata iweje. Kwa hiyo kutokana na changamoto zote ambazo zinaendelea, inabidi akubaliane na hali. Mwingine kaandika kwamba nakupenda sana Rose, Mungu akutetee. Pastor Rose ni mtumishi wa Mungu kweli. Kwa hiyo manake huyu ni mtumishi wa Mungu kweli, yani sio utani utani, yani ni mtumishi wa Mungu kweli kweli. Sio wa kuchovya chovya. Unajua kuna watumishi wa Mungu wa hapa na pale. Mmoja kaandika kwamba shetani hadi kwa wachungaji. Yani of course ndio wanaowafuata hao ili awavuruge uweze usipate neno la Mungu. Mmoja kaandika kwamba nimekumbuka Flora Mbasha, yani nimemkumbuka. Of course ukiachilia mbali na Rose pamoja na Nick, kulikuwepo na vita kati ya Flora Mbasha na mumewe, au sio? Hawa walikuwa ni watu ambao wamebarikiwa sana, familia njema na yenye baraka, walibarikiwa watoto, lakini ilikuja vita ya hatari, vita ambayo ilimfanya Flora Mbasha kuachana na mumewe, wakatengana, mali zikagawanywa, vitu kama vile, gumzo likawa ni gumzo kweli kweli. Kwa hiyo hizi ndoa hata kwa watumishi wa Mungu wanapitia changamoto. Mmoja kaandika kwamba unadhani Rose Muhando Kukaa bila kuolewa alipenda ndoa balaa. Ukikutana jangili utajua kila aina ya nyimbo ya maombolezo. Yani sometimes unakutana na jangili unalia kila aina ya mlio. Mwingine akaandika kwamba ndoa inakupa maradhi ya moyo pia afya ya akili. Kuna muda we unatamani uhame nchi au ukimbie. Sitaki kusikia ujinga, ningekufa haisikii maombi wala waganga. Yani kuna wakati tu, na of course kama shabiki unaona ndoa inakusumbua, bora tu mbio zikuokoe, kwa sababu tumeshuhudia matukio mengi ya kutisha. Mtu anazikwa uani, anafukiwa uani, anasema huyu mtu haeleweki yuko wapi, kumbe mtu amefukiwa uani. Mwingine akaandika hakuna ndoa ngumu kama za watumishi wa Mungu, cause zina majaribu mengi sana, so usicheke wala kokebee, ni tuombee tu. Of course sio kitu rahisi, kwa sababu wenyewe vita iko kwao, kwa sababu wao ndio source ya kukuletea wewe neno la Mungu. Mwingine akaandika usiruhusu kwa watumishi wako, naomba tu hizi baraka, habari sio kweli. Mwingine akasema kwamba my way ni moto, kazi yako ni njema tunaiona. Sema yule Niki uongo mbaya, amemsumbua sana Rose kitambo tu. Yani Niki hana tofauti na Mondi, we angalia wei yake kichwani, au sio bana? Kwa hiyo hii nitaka nikuletee taarifa kuhusiana na jinsi ambavyo amechora wei kwenye kichwa. Of course ni binadamu jamani. Tunaona mwingine akaja hapa kaandika, ila mimi nilijua tu kuna shida kwa Rose ndo alionekana anampenda sana Nick, ila Nick ndo hivyo kajiwekea wei yake kichwani, wei hatari. Mwingine akasema ndoa inaga mjanja, nashangaa watu wanajifanyaga wanajua kuelimisha watu kuhusu ndoa. Yaani hakuna mwalimu wa ndoa zaidi waamue kuvumiliana. Kwa hiyo kuna wakati tu mtu inabidi tu kumvumilia tu mwenzako madhaifu yake, kwa sababu hii issue ni kumvumilia uliye naye ndani, kwamba madhaifu yake uyabebe wewe. Kwa hiyo kwa upande wa Rose pamoja na mumewe Niki, inaonekana kuna madhaifu ambayo kiukweli ni mazito, na ndio maana tulikuwa na ugomvi ulikuwa nakubali sana hiyo comment yenye power sana. Mmoja kaandika kwamba mwingine unakuta ana mwaka wake mmoja kwenye ndoa, we tayari ashajiita kungwi, anaanza kufunda na kuchamba walioachika. Mwingine akasema kwamba si alisema anavaa bikini anapita mbele ya mume wake, kipo wapi sasa? Au sio? Kuna of course hii ilikuwa ni mifano ambayo alikuwa anaitoa kwa waumini wake kwamba kuna wakati kama mwanamke inabidi uangalie namna gani ya kumseduce mume wako, sio tu nakaa tu mama nguo mengi na nini kidogo, si unajua tena. Mwingine akaandika niliona hii mapema sana, Mungu nisamehe niliposikia sauti hii, sikuwaombea hawa watumishi wa Mungu, nikaishia tu kumwangalia huyu mama na nikisema kuna kitu, mbona nuru yake imepotea hivi? Ila naamini katika Mungu alipanga yeye, hakuna wa kulipangua. Maisha yaendelee, Mungu kwanza, mengine yatafuata kwa jina la Yesu, amen. Sina maneno mengi, ni kuachie wewe kama shabiki na mfuatiliaji, na kama ni mara yako ya kwanza toa maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.